Ukianza kumtaja Harmonize lazima kuna kitu kitatokea Mjerumani. Mjerumani nani? Ni mwanadada ama mwanamama ambaye anasimama kuhakikisha Harmonize basi kuna vitu anafanya sawa ama ushauri na vitu vingine. Leo kwenye red carpet ya Ushamba kapiga zake Big Mac fulani, ili tukitoka inabidi tuonane kwanza. Kapiga Big Mac lake fulani. Hii sio ushamba, hii umetupia.
Naamini kabisa kwa sababu sijawahi kuvaa hivyo, lazima watu watashangaa leo Mjerumani amepatwa na swaibu gani.
Okay.
Yeah.
By the way, umependeza sana.
Nashukuru.
Okay, Mjerumani leo tunaambiwa Ushamba, Ushamba night. Ushamba night imeenda karibia wiki 2 sasa hivi ama tatu. Ushamba day, Ushamba day, ikaja Ushamba, mistari ikashushwa, sijui nini Ushamba. Nini hasa mmetuitia leo usiku kwenye huu Ushamba?
So far leo Harmonize anaachia, actually anatambulisha project yake mpya, ni single. Nyimbo inaitwa Ushamba. Kwa hiyo naamini mkipata fursa ya kuongea na Harmonize atawaelezea zaidi what is all about kuhusiana na huo wimbo. Lakini kimsingi tunaachia project yetu mpya leo ambayo ina theme ya ushamba.
Okay.
Yes.
Okay, tunatarajia ni audio ama itakuwa audio na video?
Ni audio na video. Kwa hiyo mashabiki zetu wote ambao wamepata fursa ya kufika hapa wataitizama video, lakini pia watasikiliza audio kwa mara ya kwanza kabisa.
Okay. Katika video kitu gani kimekuvutia ukasema du hapo wewe ukaacha kumuita Harmonize bwana Rajabu kweli hapo Ushamba. Yaani umefanania na hiyo video.
Unajua bwana, uzuri ni kwamba Harmonize siku zote watu wanamuonaga tu mshamba, the way he looks na nini mambo yake na vitu vingi. Kwa hiyo ni kama ametembelea mle mle. Kwa hiyo hata ile video nafikiri watu watacheka sana cause ametoka watu tofauti sana, lakini pia amejaribu kwenda na theme ilivyo na kuangalia namna gani anaweza akawakilisha. Lakini cha msingi tu ameimba vitu vingi ambavyo watu wanafanya kwenye jamii na hawajui kama ni ushamba ama watu wanashangaa, ama ni vitu ambavyo tumekuwa tukipractice, lakini unakuwa haujui kama kuna watu wanaweza wakawa puzzled like really huyu mtu anaweza akafanyaje kitu kama hichi ama anaweza akawa pia vipi kama hivi. Kwa hiyo amegusa maeneo mengi sana kwenye jamii ambayo amedeliver message kubwa sana lakini kwa njia ya utani. Yes.
Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 11. Ushamba night sawa, lakini kuanzia tarehe 23 hivi tutakuwa pale Uwanja wa Taifa kama siku 3. Hamo Carnival. So far mpaka sasa hivi imefikia wapi?
So far maandalizi yanaenda vizuri. Tunamshukuru Mungu, maandalizi yanaenda vizuri. Kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote tutawaambia, lakini mpaka sasa event ya tarehe 28 bado ipo, maandalizi yanaendelea na niwaibie tu siri mashabiki zetu, Ushamba Project hii release ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea tarehe 28 Harmonize Carnival.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya nyimbo ambazo pengine atazitumia pia kutumbuiza kwenye event ya Harmonize Carnival.
Harmonize Carnival itakuwa ni kwa siku 3 eh? Tungekuwa mbele tungeita Coachella ama hii itakuwa ni Coachella ya bongo bongo fulani. Kitu gani ambacho tukitegemee kwenye event itakuwa tofauti? Kumwona Harmonize anashuka na helicopter, Harmonize akipanda yale manini yale madude yale ya kijeshi na vitu vingine. Kipi kitakuwa special kwenye Hamo Carnival? Na Hamo Carnival pia itahusisha wakina nani hasa?
So far vitu vingi vitakuwa vipya kwa sababu pia aina ya event ambayo tunaifanya nafikiri kwa Tanzania ni kwa mara ya kwanza. Kwa East Africa I guess ni kwa mara ya kwanza kufanya Carnival. Kwa hiyo ni event ambayo itafanyika siku 3, lakini kabla hizo siku 3 pia kutakuwa kuna matukio tofauti tofauti ya aina mbalimbali yenye kuhusisha michezo, I mean, vipaji vya aina mbalimbali kuelekea Carnival. Lakini zile siku 3 sasa ndo zitakuwa ni siku za performance. Kwa hiyo kutakuwa, lakini pia tunategemea kuwa na wasanii zaidi ya 15 kutoka nje. Na asilimia 60 ya wasanii wanatoka Nigeria. Wengi wamefanya projects tofauti tofauti na Harmonize kwenye albamu yake ya nyuma. Na nafikiri pia nakumbuka wakati tunafanya Afro East album release Mlimani City, tuliwaahidi mashabiki zetu tutafanya event ambayo itawajumuisha watu wengi zaidi Uwanja wa Taifa ili wapate hiyo fursa, lakini pia tutaleta wasanii ambao walishiriki kwenye ile album. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa tunaweza tukasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuengage wasanii wengi zaidi ambao wengi wapo kwenye ile album, lakini pia na wengine ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa karibu kutoka nje. Kwa hiyo tunategemea minimum tutakuwa na wasanii 15 kutoka nje, lakini pia tutashirikisha wasanii wengi wakubwa pia kutoka Tanzania na wasanii wa, I mean, na watu ambao wana vipaji mbalimbali, kwa sababu siku 3 lazima tuhakikishe tunazitumia vizuri kufikisha ujumbe.
Okay, siku 3 watu watalala hapo, watafanyaje? Usalama ukoje kwa watu? Maana kulala kuna wengine wale wanasubiriaga umelala alafu na mimi nakuja kulala. Hiyo inakuwaje?
Itakuwa ni event ambazo watu wanakuja, wanaondoka, wanakuja, wanaondoka mpaka siku ya event yenyewe ambayo ndo main. Ya, kwa hiyo hapa watu hawatalala. Yes.
Okay, apart from hivyo vitu vyote vya Carnival, Harmonize alisema mwaka huu pia anatarajia kuachia albamu yake ya pili, na leo ni tarehe 1, nikukumbushe pia ni kama tuna miezi miwili kumaliza mwaka 2020. Albamu ya pili imefikia wapi? Kwa sababu aliahidi ye mwenyewe mwaka huu natoa albamu nyingine baada ya kuachia Afro East.
Ya, ni kweli tuliwaahidi mashabiki zetu tutaachia album nyingine, lakini HarmoniZe atalizungumza vizuri zaidi na mashabiki zake akipata hii fursa. Lakini pia unajua mwaka umekuwa na mambo mengi, uchaguzi na vitu kama hivyo, lakini pia tuna hiyo event kubwa sana ya mwezi wa 11. Kwa hiyo bado tuna nia ya kuachia album. Iko tayari kwa maana maandalizi na kila kitu, mastering, everything is set. Muda wowote kama tutaona inafaa tunaweza tuka i-release. Kwa hiyo mashabiki zetu tu waamini kwamba album ipo tayari. Kwa hiyo tukiona wakati unafaa basi tutaiachia. Inaweza ikawa kabla ya Carnival ama baada ya Carnival, lakini ndani ya mwaka huu.
Okay. Kuna tukio limetokea hivi karibuni, unaweza pia ukaa msemaji wa hili kwa sababu ni kama mama eh? Tunaamini tukio inapotokea mama huwaga kipaumbele ndani ya nyumba, baba akija anakuta ushasovu vile na yeye anakuja mama okay. Ibra akaunti yake ya YouTube kutoonekana mpaka leo, naamini hata yeye pia inampa stress. Kama management mmefanya nini mpaka sasa hivi?
So far unajua issue za accounts, digital platforms ni vitu I mean, ni technical issues. Kwa hiyo sisi kama management of course tunajua nini kimetokea na linafanyiwa kazi. Kwa hiyo zitarudi, account ya Ibra itarudi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafanyiwa kazi na and of course we are very concerned kwa sababu tunategemea kabisa mashabiki wa Ibra na mashabiki wafuasi wetu wa Konde Music Worldwide walikuwa wanatamani kuona project za Ibra kwa sababu ndo kwanza ni msanii mpya sana, pengine bado wako desperate kujua ana uwezo gani. Kwa hiyo inavyokuwa akaunti yake haipo, kuna namna pia inamtoa Ibra masikioni mwa mashabiki zake. Kwa hiyo tunaamini kabisa litafanywa kazi na halitachukua muda mrefu, akaunti itarudi.
Lakini mmekaa muda mrefu hamjatoa tamko lolote, mashabiki wa Ibra wanaanza kupata wasiwasi. Wakija tu wanaona ngoma ya Ibra alofanya na Harmonize na yuko kwenye YouTube account ya Harmonize, lakini kwake mpaka sasa hivi management mnasema mtaifanyia kazi. Tulishawahi kuongea na simu na nyinyi pia mkasema mnaifanyia kazi, lakini ni muda mrefu, mashabiki wa Ibra kidogo wanaanza kupata mashaka na kitu ambacho kinaendelea, labda kuna mtu amehack, amefanya nini, nini kimetokea hasa?
Technically siwezi kuexplain in details kwa sababu ni issue za kitaalamu kidogo, lakini ni ukweli akaunti imetoka kwa muda na inafanyiwa kazi na tunaamini itarudi kwa muda ambao tumekubaliana na wahusika. Kwa hiyo nitumie tu fursa hii kuwaambia mashabiki zetu kwamba tunathamini sana mchango wao na tunaamini kabisa wana nia njema na wasanii wetu wa lebo, na soon wataanza kuona kazi za Ibra, lakini pia na wasanii wengine. So far EP ya Country Boy na yenyewe ipo sokoni sasa hivi, kwa hiyo waendelee kufuatilia, lakini pia na leo tunaachia kazi mpya, naamini kabisa tutaendelea kuwa nao pamoja mpaka akaunti ya Ibra itakaporudi. Yeah.
Okay. Ukiwa Konde Gang bwana, lazima uachie EP watu wakujue, la sivyo wewe una mtihani. Naamini Chidi na Kili sasa hivi wanajipanga. Country Boy ana father, lakini Ibra ana step. Kwenye moja ya ngoma katika ya EP ya Ibra ya Steps, ana ngoma amefanya na Joeboy. Joeboy alikuwa Bongo, hatujaona video. Nini kimetokea? Na kuna kipindi ngoma ya Joeboy na Ibra iliwekwa YouTube yake lakini ikatolewa. Imekuwaje Joeboy yuko Bongo na video hamna, lakini kwa nini ngoma ile ilitolewa?
Ujio wa Joeboy, unajua wasanii huwa wana ratiba na wanakuwa wameplani kabisa, nikienda sehemu nitafanya hichi na hichi na hichi. Na kwa bahati mbaya nafikiri kipindi Joeboy anakuja Dar es Salaam, Ibra naye alikuwa kuna video ana shoot. Kwa hiyo hawakuweza kumeet kwa ajili ya kufanya video ya ile nyimbo yao, lakini soon tukimaliza hizi project hapa nafikiri Ibra na Harmonize wana safari ya Nigeria, kwa hiyo watapata fursa ya kushoot vipande ambavyo wanatakiwa wafanye kule. Kwa hiyo so far we are good kwa sababu lazima na sisi pia tunaheshimu muda wa wasanii wengine na program zao. Kwa hiyo haikuwa kwenye plan kufanya kushoot video kwa kipindi ambacho Joeboy alikuwa amekuja Tanzania, lakini video ya Joeboy na Ibra itafanyika. Na kwa watu wasiwasi, Joeboy Chini ya usimamizi wa Mr Eazi, marafiki zetu wa karibu sana, tunafanya nao kazi nyingi, na nafikiri Mr Eazi ni mmoja ya wasanii ambao wamefanya na Harmonize collabo, na pia kwenye album ya Harmonize ya Afro East pia kuna nyimbo zake. Ni mmoja ya watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana, ni brothers na Harmonize. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote Joeboy kutokufanya video kwa wakati, ni kwamba tu wakati haujafika, wote walikuwa wako busy.
Okay. Na kwa kumalizia tu, hivi hapa kijana wa Konde Gang akipata mtoto, wewe anatakiwa kuiteje?
Shangazi.
Shangazi. Shangazi yetu jina lake nani kwa Sarah na Harmonize?
Wakati ukifika tutalizungumzia hilo.
Lakini naamini picha umemuona eh? Umepata kuona picha.
Ndio nasema, afu unajua muhusika kabisa wa hilo swala ni Harmonize. Natamani sana alijibie kwa sababu
Lakini naamini umepata kumuona. Cute, very cute. Unasema hii jamani vikono kama vya Rajabu.
No. Nafikiri kwa sasa siko kwenye position ya kulizungumzia.
Huyu hapa ni MJERUMANI, meneja yake na Harmonize. Tumeongea vingi sana. Moja ni kuhusiana na leo Ushamba Night, lakini kama ulipata kufahamu kwamba kupitia EP ya Ibra itwayo Step, Joeboy alikuja Bongo akaeleza yote kwa nini hakufanya video, lakini hivi karibuni tegemee kwamba Harmonize pamoja na Ibra watapanda tipa kuelekea hadi Nigeria na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naitwa Elei Dabote, behind the camera ni director Mo, Instagram, Facebook na Twitter ni kama Rick Media TZ, lakini upande wa YouTube ni Rick Media.